Basi kwa nafasi hii tunao wageni ambao wametufikia leo. Nitamkaribisha moja baada ya mwingine, kisha tutaendelea. Karibu baba, na Mungu akubariki.
Bwana sifiwe. Mkutano oye! Kwa Yesu hai. Mimi nampenda Yesu. Nimeokoka. Kwa jina naitwa Eliazeri Ruhama, ni mtumishi wa Mungu, kanisa la Baptisti. Karibu sana.
Chapie makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtumishi mwingine, sijui anatoka wapi. Karibu hapa na Mungu akubariki baba. Na kisha baada ya utambulisho utamkaribisha baba mchungaji kwa ajili ya kuendelea na huduma yake. Amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Rungwe Mpya, Bwana asifiwe. Haleluya. Piga makofi kwa Mungu wetu aliye hai. Amen. Bila kupoteza muda, naitwa Musa Kiberiti, ni mchungaji wa EAGT Mlima wa Asante Nyerere. Mungu awabariki sana. Asante. Wakati huu pewa nafasi nzuri kumkaribisha mtumwa wa Bwana. Naomba sasa ufunike macho niombe kwa ufupi sana, naye atakayekaribia hapa kwenye mimbari. Funika macho. Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu, ni Mungu wa pekee sana, tena huko juu ya yote. Tazama, wakati huu tunakwenda kulikamata anga la Rungwe Mpya, na mtumishi wako ang'ae kama nyota ya asubuhi. Bwana, kama wapo wachawi wanaowanga, leo ni mwisho, maana amekuja ni nyundo. Baba, naomba sasa ukamtumie, nami naamini ya kwamba Mungu utakwenda kuwa nasi mpaka mwisho wa ibada. Ni katika damu yako Yesu, kila mwenye mwili aseme amen. Pastor, karibu. Makofi kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono tena hewani namna hii. Mimi nawapenda nyote. Amina. Mungu awabariki sana. Hongereni sana. Hii ndio sherehe inayofaa. Mbinguni wanaielewa vizuri. Na siku ya leo kila mtu ameona amefurahi. Hii ndio mwanzo wa kufunguliwa. Mungu akiabudiwa mahali fulani anafurahi sana. Narudisha pongezi kwa watu wote mlioko eneo hili. Mungu aliyeumba mbingu na nchi awabariki sana. Hamtapungukiwa kabisa. Joshua anauliza, chagua leo utakayemtumikia. Akawaruhusu kutumikia miungu, lakini yeye akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Alijua huyo Bwana yukoje, ana faida gani. Kwa hiyo hongera kwa kuchagua kumtumikia Bwana. Amen. Kwa kuwa walishaomba, sasa nikupeleke moja kwa moja kwenye Biblia. Mimi sina haja ya kujitambulisha. Juzi na jana nimeendelea kujitambulisha na wengine tumekuwa nao asubuhi. Lakini labda tu kwa mwingine asiwe na maswali mengi, naitwa Mchungaji Fikirini Jonathan. Nimetokea pale Dar es Salaam. Nimekuja na timu hii ya waimbaji. Hii yote ni kwa sababu tunawapenda. Nina mke mmoja na watoto wawili. Kama kuna mpango wa maono yaendelee kwa upande mwingine. Mimi nimefunga milango tayari. Ikiwa umenipenda mimi basi muombe Mungu atakupa kama mimi. Lakini shida ni kwamba mimi sio mzuri. So unajua kuna mwanaume mwenye sura nzuri, si ndio?
Wanaume ukiambiwa una sura nzuri inakuwa sio vizuri. Basi tuende kwenye maandiko. Tutasoma katika kitabu cha kinachoitwa Matendo ya Mitume. Tutasoma sura ya 12. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 25. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa ni siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde. Katika akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, "Jifunge, kavae viatu vyako." Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, "Jivike nguo yako ukanifuate." Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lile lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, "Sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi." Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko. Na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akamwambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, "Una wazimu." Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena, "Ni malaika wake." Petro akafuliza kugonga. Hata walipokwisha kumfungulia, wakamwona, wakastaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, "Kampasheni Yakobo na wale ndugu habari." Akaondoka akaenda mahali pengine. Hata kulipopambauka, askari wakaingiwa na fadhaa nyingi, amekuwaje Petro? Na Herode alipomtafuta asimuone, aliwauliza uliza wale walinzi, akaamuru wauawe. Kisha akateremkia kutoka Uyahudi kwenda Kaisaria, akakaa huko. Naye Herode alikuwa amewakasirikia sana watu wa Tiro na Sidoni. Wakamwendea kwa nia moja, na wakiisha kufanya Rafiki na Blasto mwenye kukitunza chumba cha mfalme cha kulalia, wakataka amani, kwa maana nchi yao ilipata riziki kwa nchi ya mfalme. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Neno la Bwana likazidi kuenea. Na Barnaba na Sauli walipokwisha kutimiza huduma yao, wakarejea kutoka Yerusalemu, wakamchukua pamoja nao Yohana aitwaye Marko. Pigie Bwana makofi mengi. Ni siku iliyo njema Bwana ametujilia leo. Bwana asifiwe sana. Habari niliyoisoma ni kutoka kitabu ambacho wanakiita kitabu cha Matendo ya Mitume. Mwandishi wake anaitwa Luka ambaye ni daktari, na alipoandika aliandika na kitabu kingine cha Injili tunaita Injili ya Luka. Aliandikiwa mtu mmoja ili aamini habari za Kristo kwamba ni kweli. Kwa hiyo wataalamu walipochunguza mambo yaliyotokea yaliyoandikwa ndani ya kitabu hiki, ikaonekana kiitwe kitabu cha Matendo. Maana yake ni kitabu cha miujiza ambayo mitume walifanya kwa uweza wa Bwana. Kama inavyokumbukwa siku ya Pentecost, Roho Mtakatifu aliwajilia wakapata nguvu. Kwa hiyo walioyatenda yote ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Habari tuliyoisoma ni habari inayozungumzia baina ya mtu mmoja anaitwa Petro, alafu na mwingine anaitwa Herode. Watu hawa Petro na wenzake walikuwa ni watu wa Injili. Kwa sababu walikuwa ni watu wa Injili, siku zote Injili huwa ina upinzani. Mtu mmoja mwenye mamlaka akataka kuizuia Injili, akamuua mmoja wao anaitwa Yakobo. Baada ya kumuua huyu Petro akawekwa akiba, na ili awekwe akiba vizuri akawekwa gerezani. Kwa hiyo akalindwa sana, kaamrisha kwamba huyu mtu alindwe sana sana, kawekewa vikosi vitakavyomlinda ili asitoroke. Imeandaliwa sikukuu, alafu kwa sababu watu wengi watakusanyika, amuue pale mbele ya watu ili kusudi ajidai kwamba ameweza kuzuia Injili. Lakini mpango wa Mungu, Injili ni kitu kisichoweza kuzuilika, chenyewe kinapenya kwa sababu ni kama moto. Huwezi kuficha moto kwenye mfuko wa suruali. Hata wale wanaovuta fegi, wakati mwingine ukiweka kwenye mfuko wa shati namna hii, utashangaa umetoboka, kwa sababu moto haufichwi popote. Injili ni sawa na moto. Ndio maana ukiamini Injili una kitu kikubwa. Wewe pia ni kama moto mbele za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu akijua ya kwamba Petro yuko katikati ya askari, anajua yule mtu analindwa, hawezi kutoroka. Kwa hiyo yule mfalme anafanya mambo yake akijua ya kwamba hakuna wasiwasi, Petro hawezi kutoroka. Kwanza alivuliwa nguo, alivuliwa viatu, alafu akafungwa, alafu akawekwa maskari, ili akijaribu tu kujigeuza maskari wanamuona, unafanya nini? Anatulia. Kwa hiyo alijiamini kwamba yule mtu siku zinakaribia za kudhalilishwa. Maana kuchinjwa siku ya sikukuu, lengo lake ni kwamba kila mtu aone namna yule anayedhani au anayedai kuwa anaye Mungu leo anachinjwa hadharani ili kuonekana hamna lolote. Halo, Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati yule anapanga kumchinja hadharani, Mungu alikuwa na mpango mwingine. Wakati wachawi wamejipanga kukudhalilisha, Mungu anaandaa heshima yako. Wakati watu wanaandaa kaburi lako, Mungu anaandaa sherehe yako. Kwa hiyo hawezi kulia kama wanavyopanga watu, wala hawezi kufa kama wanavyopanga watu. Hiyo ni mipango yao, lakini Jehova aishie milele ana mpango mzuri na wewe. Kiweza ungempigia makofi kidogo.
Kwa sababu kule aliko anawaza mema kwa ajili yako. Mahali pengine panasema najua mawazo ninayowazia. Kati wanakuwazia kifo, yeye anakuwazia kuishi. Maana anakuwazia mawazo mema, mawazo ya amani, mawazo ya furaha. Kwa hiyo usiogope, ukiwa ndani ya Yesu ni raha. Yule mtu akawaza kwamba huyu siku zinapokaribia atachinjwa ili tumdhalilishe. Na bila shaka baadhi ya watu walio kinyume na Injili huenda wangepiga na vigeregere, huenda wangeshangilia wakitaka kusema tumewaweza wale wanaojiita Wakristo, wale wanaojiita wana wa Mungu. Kumbe wakati anawaza hivyo, kusudi la Mungu lilikuwa ni tofauti. Haleluya, haleluya. Wakati huyu Petro akiwa mle gerezani, sijui mawazo yake, lakini tunamfahamu Petro siku zote akiwa na Yesu. Kama Yesu ana swali analouliza, Petro alikuwa wa kwanza kunyosha mkono na kujibu. Siku moja Yesu anauliza, katika eneo lote hili watu wanasema kuwa mimi ni nani? Watu wakaanza kujieleza. Wengine wanasema kuwa wewe ni nabii au ni Yeremia au ni Isaya. Wakati Yesu amesikia maoni ya watu wengine wanasemaje, akawageukia wanafunzi akauliza, na ninyi je, mnasema kuwa mimi ni nani? Basi mojawapo Petro, yeye akasema, wewe ndiwe Yesu mwana wa Mungu aliye juu. Kwa alipenda kuwa na majibu. Hata akigundua mambo yasiyoeleweka fulani alikuwa anauliza. Kwa hiyo alikuwa ni mtu aliye karibu na Yesu. Hata siku moja Yesu alikuwa kwenye maombi, akageuka sura. Petro aliona, akatoa na maoni kwamba ingependeza tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, kingine cha Musa na kingine cha Eliya. Kwa alikuwa ni mtu mwenye maoni, mtu mwenye mtazamo. Sasa huyu ambaye anaonekana ni mwenye mtazamo, kwa lugha nyingine wanamuita kiherehere. Petro kumshika mtu kama huyo, alijidai sana kwamba nimemkamata mtu muhimu, na alijua kuuliwa kwa Petro kutawadhoofisha wanafunzi wengine. Kwa hiyo sasa akajidai na akajua ya kwamba huyu akishauliwa wale wanafunzi wengine huenda hawatasikika, huenda wataogopa. Lakini nataka nikwambie neno moja. Wale wenzake waliposikia, walipopata habari ya kwamba Petro amefungwa gerezani, wala haijajulikana atafunguliwa lini, bali mpango aliyemfunga ni kwamba huyu mtu akifika siku ya sikukuu achinjwe. Kwa hiyo ana kesi ya kuhukumiwa nini? Kifo. Sio kwamba atafungwa miaka 7 aachiwe, hapana. Amefungwa ili kusubiri muda. Ule muda ukifika achinjwe. Basi wale wenzake wakasikia habari. Waliposikia habari, maandiko yanasema wakaomba Mungu kwa juhudi. Mwambie jirani yako, wakaomba Mungu kwa juhudi. Alafu muulize swali, umeomba mara ngapi kwa juhudi kwa ajili ya ndugu yako? Haujawahi kusikia mtu fulani ugonjwa alionao hawezi kupona? Je, ulishamlilia Mungu kwa juhudi? Hapana. Naona. Lakini hawa wanatupa mfano. Waliposikia ndugu yao amekamatwa, wangekuwa hawako rohoni wangesema litajijua, limekuwa zembe, kwa nini limekamatwa? Lakini kwa sababu walikuwa rohoni, hawazami kwenye makosa, badala yake wanatafuta solution, ufumbuzi. Wao wanakwenda mbele za Bwana, wanaomba Petro lazima aachiwe hai, hakuna kufa. Hata kama adui yake amepangwa kwamba atamchinja, lakini wameenda kwenye maombi, ni maombi ya kubatirisha, lazima tumpate Petro akiwa hai. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Petro akiwa ameshikiliwa pale, alikuwa amenyamaza kimya, maana hawezi kuomba tena, maana yuko karibu na askari. Najua kuna mazingira ambayo ukifika huwezi hata kuomba, kwa hiyo unabaki umenyamaza, alafu amefungwa hawezi kutikisika, amekaa pale, watu wanamlinda, alafu upande mwingine tena kuna maaskari wengine. Kwenye kila mlango kulikuwa na maaskari. Kama akifanikiwa kuwatoroka hawa, maanake atakutana na wengine mlango mwingine. Akifanikiwa pale atakutana na wengine getini. Kwa hiyo hapakuwa na njia. Mwambie mwenzio, Bwana anafanya njia pasipo na njia. Alafu maandiko yanasema kulikuwa na geti la chuma. Kwa hiyo walidhani kwa geti hilo hawezi, hata kama akapita hapa na hapa na pale, geti la chuma hawezi kupita. Lakini kumbe Mungu akikusudia, hata kama kuna geti la chuma, Bwana akifanya njia utapita. Huwezi kuogopa eti kwa sababu hakuna njia. Hayo ni macho yako tu. Tunaye Mungu aliye hai afanye njia pasipo na njia. Uko tayari Bwana afanye njia pasipo na njia kwa ajili yako? Piga makofi na kigeregere nisikie. Haleluya. Basi Petro akiwa gerezani, wale walipopata ile habari wakakusanyika pamoja. Alafu maandiko yanasema wakaomba Mungu kwa juhudi. Wanaombea nini? Wanaomba Petro aachiwe akiwa hai. Wala hawajipangi kupokea maiti, no. Wanajipanga tutampata Petro akiwa hai. Haikuwa kawaida, ilikuwa ni maombi yenye nguvu sana. Ninatiwa moyo ninaposikia habari hiyo kwamba kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi. Hiyo ndiyo njia pekee ya kutatua matatizo yaliyoshindikana. Mungu akiona juhudi anafanya jambo kwa ajili ya mtu anayeomba. Sasa napenda nikwambie, wale watu wanapokuwa wakiomba, maanake wasipoomba wao, Petro hawezi kuomba. Pamoja na kwamba anamjua Mungu, pamoja na kwamba anaweza kuomba, lakini sasa ameangukia eneo ambalo hawezi kuomba tena, anahitaji msaada wa wengine. Basi wengine wakaomba kwa juhudi, maandiko anasema. Sasa wale watu wakati wanaomba, kama ambavyo natakiwa kuomba kwa ajili ya jambo lako, kama ambavyo natakiwa kuomba kwa ajili ya ndugu yako ni mlevi. Hata mimi nimeokoka, ninao ndugu zangu bado hawajaokoka na sina furaha, maana wanakwenda motoni. Yoyote asiye na Yesu inajulikana wazi kwamba sehemu yake ni motoni. Kisoma katika Ufunuo inasema wazinzi, waongo, wachawi, sehemu yao ni katika lile ziwa la moto. Kwa ni jambo la wazi. Hatuwezi kufurahi tu kwa sababu sisi tumeokoka, bali tunapaswa kufurahi tukiona na ndugu zetu wameokoka. Kama yule Joshua alivyosema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Inapaswa tuwaze hivyo. Kimwona mkeo ameokoka au mmeo ameokoka, furaha namna hiyo. Kiona mwanao ameokoka, furaha namna hiyo, nakaa kwa amani. Si unajua ukiwa na mume ambaye hajaokoka, ukibangaiza umefanya kibarua ukapata hela, huwezi kuiweka ovyo ovyo, kwa sababu kama mume hajaokoka, akiipata anachepuka nayo, anakwenda kucheza kamari, wala haendi kununua hata juice, haendi kununua hata mboga, anaenda kucheza kamari. Kule kwetu mjini kuna wanaume wanacheza kamari. Kwa hiyo ukiweka hela ovyo ovyo inaenda. Kwa nini? Hajaokoka. Ukiwa na mke hajaokoka, kwa sababu asiyeokoka anafanya vitu kwa siri, nashangaa na madeni ambayo hujui. Kwa hiyo ukiweka vibaya inaenda, ila kiokoka anaheshimu hela ya mume wake. Halo, Bwana asifiwe. Ukiwa na ndugu hajaokoka kikutembelea, unabidi umlinde. Kama una haja ya kwenda dukani, unaogopa kwenda, maana utakuta amepora kila kitu. Kwa nini hajaokoka? Ila akiwa ameokoka, una amani, unamwacha vizuri. Sasa wale ndugu wakakusanyika pamoja. Maandiko nasema wakamwomba Mungu kwa juhudi. Kwa nini waliumizwa? Kama Petro atachinjwa, walitambua utakuwa ni uzembe wao. Kwa hiyo wakakataa uzembe. Ndio maana maandiko yanasema wakaomba kwa juhudi, maana yake walikataa uzembe, wakaomba kwa juhudi. Kuomba kwao ndiko kulikomsaidia. Nataka nikwambie, wale watu walipokuwa wakiomba, Mungu alikuwa anatenda jambo kwa Petro. Yeye hajui, yeye anawaza, maana nakumbuka mwenzie walishamuua. Kwa anatambua huyu mfalme hafanyi uongo wala hafanyi usanii wala hatanii, amemaanisha. Kwa hiyo wakati wowote anaweza kuona anaweza kufa. Unajua, kama unajua kuna kifo mbele yako, unaanza kukonda. Hata kama utaletewa juice haiwezi kwenda, mwili unakataa. Unaona? Kwa hiyo sasa hawezi kuomba tena, hawezi kufanya chochote. Naona? Sasa nikuulize swali, Petro wako yuko wapi? Muulize jirani yako, Petro wako yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu wakaomba kwa juhudi. Sasa walipopiga maombi yenye nguvu kwa juhudi, wakakazana kuomba. Walipokuwa wakiomba, yule Petro, maandiko yanasema maombi yao yakasababisha malaika toka mbinguni akaingia mpaka mahali alipo Petro. Haleluya! Maana yake wangechoka awamu hiyo, wangefanya maombi ya kumleta malaika gerezani. Kama wangechoka hapo, hakuna msaada juu ya Petro. Wangeishia kumleta malaika gerezani kwa njia ya maombi, lakini hakuna kitu kingeendelea. Lakini hawakuishia hapo, wakaendelea kuomba maombi mengine yakamsababisha malaika akamgusa Petro bavuni. Petro akashituka.
Naomba unisikilize mimi, acha kushangaa vinavyopita. Petro akiwa gerezani, watu wanaomba kwa sababu ya juhudi ndiyo iliyomsaidia Petro. Maombi wakaomba awamu ya kwanza, malaika kaingia gerezani, lakini bado Petro alikuwa bado yuko gerezani. Petro alikuwa bado amefungwa vile vile, pamoja na kwamba malaika ameingia gerezani, lakini Petro bado amefungwa vile vile. Kwa sababu ya juhudi wakaendelea kuomba, malaika akampiga Petro bavuni. Hawakuishia hapo hapo, wakaendelea kuomba. Hey, malaika akaanza kumwongelesha Petro. Petro akashituka, maana alishangaa ni kitu gani kinatokea. Aliyekuwa anawaza kifo ameona mtu mwingine ambaye alivyomtazama vizuri aliona si mmojawapo ya wale askari, na bila shaka alitambua huyu ni malaika. Sema amina, amina. Maana wale maaskari walikuwa na sare zao, lakini malaika alipotokea alikuwa na sare ya kikosi chake, haifanani na sare ya wale maaskari. Kwa hiyo lazima Petro aliyefungwa alianza kuchangamka, maana amemwona aliye tofauti. Haleluya, haleluya. Maana inawezekana alipoguswa huenda alishituka akasema, saa ya kuchinjwa imefika. Lakini alipotazama uso wa malaika ulikuwa sio uso wa mauaji, ulikuwa ni uso wa kumtia moyo kwamba Petro, nimekujiria, wako ndugu zako kule wanaomba. Unaona? Kwa hiyo wakaendelea kuomba kwa juhudi. Juhudi yao ilipoendelea, malaika akamwambia sasa jivike nguo. Naona? Kwa hiyo wakaomba. Kama wangeishia hapo, maombi yao yangeishia kumvika nguo Petro, lakini Petro alikuwa bado yuko gerezani. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Wakaendelea kuomba. Wakati wanaendelea, yale maombi yao yakasababisha Petro akavishwa na viatu tena. Hiyo ni ishara ya safari. Haleluya, haleluya. Wakati huo wakaendelea kuomba, hawakuishia hapo. Kama wangeishia hapo, ukumbuke Petro angekuwa bado yuko gerezani. Pamoja na malaika ameingia, lakini bado Petro yuko gerezani. Pamoja na Petro kuvaa nguo, lakini bado yuko gerezani. Pamoja na kuvaa viatu, lakini bado yuko gerezani. Lakini hawakuishia hapo hapo, wakaendelea kuomba tena. Minyororo ikamwanguka iliyokuwa imemfunga, akaanza kurelax, damu ikaanza kutembea. Unajua kifungo kibanwa, damu haitembei vizuri, lakini damu ilianza kutembea. Petro akaanza kuona dalili ya kwamba inawezekana sifi tena, inawezekana nitaishi badala ya kifo. Ndani ya moyo wenda liwaza, sitakufa bali nitaishi. Mtetezi wake amekuja gerezani, lakini ni kwa kazi gani? Wako watu wanaomba bila kukoma, wanaomba kwa juhudi. Petro anaanza kufunguliwa hatua kwa hatua, lakini hawakuishia hapo. Wakati wakiendelea kuomba, yule malaika akamwambia Petro, geuka. Kwa hiyo maombi ya awamu nyingine yalimgeuza Petro, akageuka kutoka kule alikokuwa anatazama, sasa anageuka kuelekea upande mwingine, na kule alikogeuka kutazama ndiyo mwelekeo wa kutoka nje ya gereza. Haleluya! Muulize jirani yako, Petro yuko wapi? Wako watu wamekuwa wakiomba katika maombi yao, katika maisha yao, lakini kwa sababu ya kuchoka, inawezekana maombi ulioomba kwa sababu haukuomba kwa juhudi, uliishia kugeuza ule muujiza wako. Kama ulikuwa unaombea gari, kama ulikuwa unaombea nyumba, inawezekana uliishia kuigeuza. Maana unapoomba kule mbinguni ni kama unafanya shopping, ni kama unatoa oda. Walishasikia, walishaandika na jina, nani anahitaji gari hili, nani anahitaji mtoto huyu, walishasikia, walishageuza tayari, mtoto yuko tayari kuja, lakini kwa sababu huna juhudi bado Petro wako amekwama, mtoto wako bado amekwama. Napenda nikwambie siri, omba kwa juhudi. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi. Wale watu wakaendelea kuomba. Kadiri walivyoendelea kuomba bila kuchoka, malaika anamwambia Petro, geuka. Hiyo ni habari njema. Maana yake alikuwa akimefungwa, anatazamia upande fulani, lakini anapoambiwa geuka, mpaka na akili na geuka, anajua sasa kuna jambo linakwenda kutokea. Waliowaza mauti, mauti haiwezi kutokea tena. Hapa nimeambiwa nigeuke. Walipotazama wale maaskari wamelala usingizi. Unaona nguvu ya malaika ilipoingia pale, watu walilala usingizi. Lakini ni maombi ya wale watu walivyoomba, waliomba mpaka wale maaskari wakalala usingizi. Kumbe akitokea mtu akaomba, maadui zako hata kama ni wajanja watalazwa usingizi. Kwani kwa Yesu si walilala usingizi? Wale waliolinda lile kaburi si walilala usingizi? Kwa hiyo wakitokea watu wanaoomba sawa sawa, huyo ndugu yako ambaye ameonewa na adui, ukiomba kwa bidii namna hii, utashangaa wale maadui waliokuwa wakimbonyeza wakimbana, Watalazwa usingizi wakati Mungu anafanya operation fulani. If you believe something is going to happen. Kama unaamini kuna jambo litakwenda kutokea, pigie Bwana Yesu makofi sana. Bwana Yesu asifiwe. Malaika akamwambia geuka. Yule Petro akageuka. Petro akaambiwa tembea. Petro akaanza kutembea. Alipoangalia wale maaskari wamelala, wala hakuna hata mmoja anayemfuata. Petro alipofika kwenye lango la kwanza, malaika akamwambia usiogope, twende tuendelea. Nako kulikuwa na walinzi nao wamelala. Wakaenda geti lingine, wakakuta walinzi lakini wamelala. Petro namwambia tuendelee. Kumbe kuna wakati unaomba unalifikisha jambo lako karibu na mlango, halafu unachokea hapo. Kumbe kwa asili hii omba bila kupona, jambo linawezekana. Mume wako unayemwombea aokoke, endelea kuomba bila kuchoka, inawezekana. Tena inawezekana ni mwinjilisti, tena inawezekana ni askofu. Wale unaoona wanalewa mpaka wanajikojolea, sio kwamba wanapenda, ila kile ni kifungo shetani amewaweka. Wakipatikana watu wanaolia kwa ajili yao, siku moja utawakuta wana maiki kama mimi leo. Unajua ulevi ni kifungo, hakuna anayependa raha ya kujikojolea, haipo. Raha sio za namna hiyo. Raha ya kulewa mpaka unajikojolea sio raha hiyo. Raha ya kulewa mpaka unalala barabarani, mbu wanajihudumia pale, hiyo sio raha, ila ni kifungo. Halo? Nani amtoe ndugu yako kwenye kifungo kile? Nani amtoe? Ni bidii yako namna hii. Kijiunganisha na Yesu vizuri, anaweza kutoka kwenye kile kifungo. Wale watu, malaika kaenda naye Petro akamwongoza. Maandiko yanasema wakaribia geti la chuma. Hapo sasa geti la chuma, lakini lilikuwa ni geti lenye nguvu, halafu ndio geti la mwisho. Wakitoka hapo tu tayari ametoka hapo. Halo? Lakini malaika akamwambia, kama ulivyotoka geti la kwanza na la pili, na hili geti la chuma nalo utapita, wala hayuko wa kukuzuia. Kiangalia kushoto kulia, maaskari wote wamelala usingizi. Kwa hiyo jiandae, ndugu yako wanakuombea. Kwa hiyo jiandae, utakutana nao. Basi maandiko yanasema lile lango la chuma likawafungukia lenyewe, alafu wakatoka nje. Petro ndipo anapata ufahamu, na malaika alipogundua kwamba hapa Petro ni mwenyeji, hawezi kupotea, akamwacha. Baada ya hapo sasa Petro akili yake ikapambazuka. Halo, haleluya, haleluya, haleluya. Petro ndipo akaanza kutembea akielekea kwa wale ndugu zake ambao walikuwa wakiomba kwa ajili yake. Alipogonga mlango, dada moja akaenda akafungua. Alipochungulia akaona sura yake ni Petro kabisa. Watu walidhani mpaka muda huu Petro huenda anakaribia kuuawa, lakini walikuta ni Petro. Alafu alipoangalia hakuna askari nyuma yake. Alipomwangalia vizuri hakuna mnyororo wowote juu yake, mikono yote iko free, iko wazi. Walipoangalia miguu imefunguliwa, haina shida. Alafu sauti aliposikiza vizuri ni Petro. Sasa akaenda kuambia wale wengine wanaoomba, akawaambia yule Petro tunayemwombea yuko nje anagonga. Wale jamaa wataki mambo ya kubahatisha, wanasema inawezekana huyo ni malaika wake, otherwise una wazimu. Wakaendelea kuomba, hawataki kitu cha kuhisi hisi, wanataka kama ni Petro wamuone Petro halisi. Hello? Kumbe tarajia kumwona Petro wako halisi. Petro wako halisi ni nani? Sijui. Inawezekana ni biashara yako imefungwa kabisa. Ulikuwa na bidii, unafanya kazi vizuri, lakini biashara wachawi wameiamulia, wameifunga. Umejaribu, umejitahidi mpaka umenyosha mikono, lakini kupitia mkutano huu, hii ni habari njema, rudi kwenye biashara yako, halafu utaona biashara halisi ile ile kama ulivyokuwa unafanya, halafu itakuwa zaidi kuliko pale. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Petro wako ni nini? Yawezekana ni mtoto, uko kwenye ndoa mpaka unajiuliza, mbona mimi ni mwanamke lakini mbona sina mtoto? Huyo ni Petro wako. Tarajia kumpata Petro wako halisi. Your Peter is coming very soon. Petro wako anakuja upesi. Shangilia kwa makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu wakati Petro anatolewa gerezani, hayo yote yanafanyika, wale watu wanampokea, wanamshangilia Petro aliyerudi kutoka kifungoni. Yule mfalme yeye hana habari, wanamshangilia, lakini Petro hana habari. Nani yule Herode hana habari, anaendelea kupanga mipango ya kwamba huyu Petro lazima uawe.
Wakati akiendelea na mipango ya namna hiyo, kumbe hajui Petro alishapokelewa na ndugu zake, wanashangilia. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wengine wamekuja kwenye mkutano huu, waliokuroga bado wanawaza kuongeza hatua ya pili, lakini wakati wanawaza hayo, kumbe hawajui leo uko kwenye mkutano. Leo ni siku ya kufunguliwa, leo ni siku ya kuwekwa huru, leo ni siku ya kubatilisha, leo ni siku ya kufuta mauti. Lazima ifutwe, manuizo lazima yafutwe. Lo, watu wamepambana usimalize chuo, lakini Mungu amekusaidia umemaliza. Kazi imegoma, walioifunga kazi wanawaza wakufunge, hata hii kazi ya kubangaiza unaofanya wafunge, lakini wakati wanawaza hayo, hey, jina lako limeshapendekezwa. You are going to succeed. Unaenda kufanikiwa. Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Wakati anawaza mipango zaidi ya uharibifu dhidi ya Petro, Petro tayari anashangiliwa. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Bwana. Mungu anaweza yote. Na siku ya leo tunafanya mapinduzi. Halo? Tunafanya mapinduzi. Wakati shetani anawaza kukukalia zaidi, Mungu anaweza kukuweka huru. Wakati anaandaa msiba, Mungu anaandaa sherehe kwa ajili yako. Binti wamekufunga hakuna kuolewa. Mimi natamka kwa mamlaka niliyo nayo, lazima utaolewa. Alafu uende chini ya miti kama wale wanavyopita chini ya miti usiku. No, utaolewa kwa ndoa halali mchana, watu wakishangilia. Jiandae kwa ajili ya vigeregere, jiandae kwa ajili ya siku yako. Hata kama amekubadilisha sura, sura yako halisi inarejea. Walipomtazama kumbe ni Petro kabisa. Walishindwa tu kumwamini yule dada aliyewaambia nimemwona Petro, lakini na wao walipomwangalia vizuri walikuta kumbe ni Petro. Ndivyo itakavyokuwa kwako. Kumbe jambo lako halitakuwa la kubahatisha, litakuwa vile vile kama ulivyolitarajia, maana Mungu anakuwazia mema. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Adui amekaa panga mipango. Wako watu wameonewa sijui miaka mingapi. Inawezekana wamepanga mwaka huu ndiyo mwaka wa kuzikwa kwako. Nikiwa hapa ninakataa ilo kaburi lililoandaliwa kwa ajili yako lifukiwe, otherwise wataingia maadui zako. Wewe lazima uishi, lazima uishi. Rungwe Mpya inakuhitaji, Kasulu inakuhitaji, Tanzania inakuhitaji. Ungeweza ungesimama kidogo, maana bado tunakuhitaji. Familia yako bado inakuhitaji. Simama kidogo, acha ushamba. Hey, bado tunakuhitaji, bado tunakuhitaji. Waliopanga kufa hafi mtu hapa, bado nahitajika. Kwenye familia yako bado nahitajika. Hao waliopanga kukupunguza hapo hautapungua, bado nahitajika. Waliopanga kumuua Petro walishangaa, Petro amefuatwa na malaika, ametoka wala hakutoroka, ametoka kwa halali. Haleluya! Wale watu wakawaza hawezi kuandamana, lakini wametumia njia moja ya kiroho. Petro aliyefungwa, Petro aliyekusudiwa kifo, Petro akawekwa huru kihalali kabisa, maana muumba mbingu na nchi amemweka huru. Nani akatae? Kama Mungu akikuweka huru, nani akatae? Jini hawezi kukataa, wala mizimu haiwezi kukataa, wala matambiko haiwezi kukataa. Hey, kwa Yesu ni mahali pa kujidai. Ukiwekwa huru unakuwa huru kweli kweli. Ukiwekwa huru unakuwa huru kweli kweli. Waliokuroga unatembea saa ingine una udhaifu, unaona mwaka huu sitamaliza. Nataka nikwambie mwaka utamaliza, na unaokuja utamaliza, na unaokuja utamaliza. Halafu hautamaliza miaka na miaka ukiwa maskini. Pokea ile sura uliyoandaliwa na Mungu. Wengine wamezikwa vidole vyao. Si unashangaa siku zingine vinakuwa na ganzi, si ulishasikia eh? Ukiona vidole vina ganzi ni ishara kwamba vilishauliwa, vilishachomolewa, una vidole bandia. Lakini leo saa ya urejesho, unapokea vidole vya kwako mwenyewe. Haleluya! Unapokea vidole vya kwako mwenyewe. Oh, ungejua ungeanza kushangilia, kwa sababu huyu ninayezungumza sizungumzi na mwingine, hii ni habari yako. Hey, waliochukua mikono yako wanaifanyia kazi kwenye maduka ya watu, itarejea kwako. Ni mwaka wa shangwe na mabadiliko. Kama uko hapa pamoja nami, shout hallelujah, hallelujah. Yale mawazo ya Bwana ndiyo saa yake ya kutimia sasa. Wale waliowaza kwamba tumemkomesha, ni kweli mpaka mwaka huu unaona bado hakuna dalili za mimba, na kwambia huu mkutano umekuletea habari njema.
Majira kama haya lazima uwe na mtoto, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema Tanzania maskini. Hapana, Tanzania ni tajiri na mwananchi wa Tanzania ni tajiri. Pokea utajiri, ni haki yako kutoka kwa Bwana. Hao waliokufunga watashangaa, tena watashangaa mpaka washangae, kwa sababu Bwana amekutendea. Watakapojaribu kukuroga hawataweza tena, kwa sababu haukurejesha utajiri wako kwa hirizi. Ukitumia hirizi wanakuweza, lakini kwa jina la Yesu hawakuwezi tena. Hey, njia ya Yesu ni njia kuu sana. Njia ya Yesu ni njia kuu sana. Wako watu wanazeeka hata nyumba hawana. Kwa mamlaka niliyopewa kama Bwana ishivyo, pokea nyumba nzuri kwa jina la Yesu. Hey, Mungu wetu ana nguvu. Our God is alive. Mungu wetu anaishi. Our God is powerful. Jesus my Lord. Ongeza biti hiyo. Ndio ile ile. Glory to the Lord, glory to the Lord. Nataka niombe na mtu mmoja ambaye nilipokuwa nikiongea anaona hilo jambo linawezekana. Kuna wakati unajua kuna mtu mwingine akifanya biashara amewekewa kiwango fulani, akifikia 100,000 akipiga kazi haiwezi kuvuka. Badala yake kiwango alichofikia kinazidi kuporomoka. Maana yake amekuwekea geti, huwezi kutoboa. Hata ukiajiriwa kuna hela ukipata unaacha na kazi. Kuna watu wamefungwa vifungo vya namna hii. Leo njoo tukuvushe hatua nyingine. Hey, nitaimba mwenyewe kidogo. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna
Hakuna mwingine
tena ila
ila Baba wa mbinguni,
hakuna mwingine tena ila Baba Imba hakuna
wa mbinguni, hakuna mwingine tena.
Wakati tunaimba na tukasogea hapa, nataka niombe na mtu mmoja.
Baba wa mbinguni, Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna tena ila Baba wa mbinguni,
Mwingine hakuna mwingine tena
ila imba hakuna tena ila
Baba wa mbinguni, hakuna mwingine Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena Baba wa mbinguni,
hakuna tena. Imba hakuna.
hakuna mwingine
Kule nyuma, imba kwa bidii, imba kwa bidii, imba kwa bidii.
ila Baba wa mbinguni,
Hata kama kuna kiwete shetani amekuonea, unaweza kuwekwa huru.
Baba wa mbinguni,
Imba kuna,
hakuna mwingine tena
hata kama umeandikiwa kifo, hapo napokea uzima.
ila Baba wa mbinguni,
Nasikia nguvu za Mungu za ajabu hapa.
ila Baba wa mbinguni,
Imba kuna tena ila
hakuna mwingine Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna
Hakuna mwingine tena Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena Baba wa mbinguni,
ila ila Mungu anayeweza
hakuna mwingine
tena ila
Baba wa mbinguni,
Imba kwa bidii, kuna kitu kinatokea hapa.
hakuna mwingine
Hata kama sijaweka mikono, kuna kitu kinatokea.
ila Baba wa mbinguni,
Mungu asiyeshindwa tena ila
hakuna mwingine Baba wa mbinguni,
hakuna mwingine yeah.
tena Baba wa mbinguni,
Imba kuna tena.
hakuna mwingine
Imba kwa bidii, kuna kitu kinatokea hapo katikati, kuna kitu kinatokea.
hakuna mwingine tena
Ila Baba wa mbinguni. Siku ya leo naona ni siku ya Bwana kwa ajili ya watu wake. Jesus, biti endelee tu hivyo hivyo. Jesus my God. Kuna wengine wameparalyze, Atakayemsaidia. Kuna viwango madaktari wameshindwa, lakini yuko Yesu. Yesu, hey, umenituma ndani ya kijiji cha Rungwe Mpya. Kuna mtu mmoja umemwona ameonewa, kuna mtu umemwona ameonewa, atawekwaje huru? Ni kwa njia hii. Yuko mtu ambaye familia haiwezi kumtegemea tena, wachawi walishamharibu, lakini unaweza kurejesha tena, unaweza. Nani alete tumaini kwenye ile familia? Yesu tu anaweza. Inua mikono juu namna hii, inua mikono. Kuna kitu Bwana anatenda, kuna kitu Bwana anatenda, kuna kitu Bwana anatenda. Wako watu wengine hata nyama hawawezi kula. Kama uko hapa huwezi kula nyama, kimbia hapa. Kama uko hapa hata nyama huwezi kula, kimbia hapa. Oh, la bashaka robosika. Kuna watu hata nyama hawawezi kula kabisa. Kama upo kimbia hapa. Nataka nianze na wewe kwanza. I wanna begin with you. Yesu ponyaji anakuwezesha kufanya kile ambacho hakiwezekani. Sogea hapa. Yes Lord, yes Lord. Yes Lord, miujiza inaanza. Miujiza inaanza. Ukiona huwezi kula nyama, maana yake ni ishara. Kwenye tambiko nyama ilihusika. Kwa hiyo ukigusa nyama lazima mwili utabadilika au utatapika. Miungu haitaki. Nataka leo nikutenge na miungu hiyo. Nataka leo tuvunje mikataba, maagano na miungu. Alafu tukiombea nyinyi mtabaki, tuwaonyesha kwamba sasa mnafunguliwa. Alafu tunafanya na majaribio kabisa. Tunaagiza na nyama pale kijiweni, mletewe mle tuone. Huyu shetani lazima tupambane naye mpaka kieleweke. Jesus my Lord. Hakuna mwingine tena. Pale ulipo mtu wa Mungu, kuna jambo linatokea hapa. Kuna jambo linatokea, ukumbuke sio mimi nimetenda, bali Bwana anakwenda kutenda. Jesus my Lord, Jesus my Lord. Kuna wale wafanya biashara, kuna kiwango unakijua mwenyewe, huwezi kuvuka hapo. Hela ikishafikia hapo inaanza kuporomoka, huwezi kuvuka hapo. Sogea hapo nyuma ya hawa. Nataka nikuvushe kiwango. Lazima uwe tajiri wa Rungwe Mpya, inawezekana. Maana Yesu anakufanya kuwa tajiri. Na wewe na gari miongoni mwa watu wenye magari uwemo, lazima. Yes, inawezekana. Oh, rabashika riando robosaka. Father, Father. Yes, I know you are here now. I know you are here. Something is going to happen right now. Yes, Lord, yes, Lord. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Hakuna
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
tena ila mbinguni. Hakuna mwingine tena ila
Ila Baba wa mbinguni.
Imba, hakuna.
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
Funika macho yako. Naona mapepo yanavyoanza kutoroka.
Ila Baba wa mbinguni.
Imba, hakuna
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
ila Hakuna mwingine tena ila
Baba wa mbinguni.
Imba, hakuna
Hakuna mwingine tena Baba wa mbinguni.
ila
Hakuna mwingine tena.
Yeyote ambaye uko nyumbani, uko mbali kule, umeteswa na majini, hata kama umelala chumbani huko huko uliko, sauti ya Bwana ikujilie. Majini yaliyokushikilia popote, sauti inapofika, pokea uponyaji. Yesu ameijia Rungwe Mpya leo. Na wewe uliyeko hapa, adui amekuonea. Wale ambao hawawezi kula nyama, inua mikono juu. Wewe mauti, wewe roho ya miungu, wewe uliyekaa ndani ya mtu huyu, umemzuia kula baadhi ya vyakula, kuonyesha ni kwamba vilihusika kwenye miungu, kwenye ibada ile ya miungu. Kwa mamlaka niliyopewa yeye, wewe, hama hapo haraka, hama hapo haraka, hey, hama hapo. Unaona hiyo? Unaona hilo lililokuzuia kula nyama muda mrefu, Wewe pepo, kwa jina la Yesu, roho ya miungu imekukalia, roho ya miungu imekukalia, ninaipiga kwa moto katika jina la Yesu. Natengua kila maagano yaliyowekwa ndani yako, ninatengua kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe mzimu unaishi ndani ya mtu huyo mpaka leo, kuna chakula kila unakataa, maana uko ndani. Kwa jina la Yesu aliye hai, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Toka roho ya miungu, toka roho ya mateso, wewe nakuapisha, toka, achia mwili huo, toka, achia mwili huo, wewe get out in the name of Jesus, toka nje ya mwili huo kwa jina la Yesu. Wewe ni pepo, naweka moto kwako katika jina la Yesu. Penya moto mpaka kwenye kifua, penya moto mpaka kwenye damu, penya moto mpaka kwenye mishipa yote, mishipa ya maji, mishipa ya damu, penya moto kuanzia utosi mpaka unyayo. Bwana kuharibu. Piga, piga hilo, piga hilo, liwekee maiki. Hey, moto, hey, penya moto, penya moto, maiki leta hapa kwa jina la Yesu, leta maiki hapa, penya moto. Hey, hapo umevamiwa wewe, umevamiwa, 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 umevamiwa. Moto, moto, moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua, inua hapa, tuwape adhabu waelewe. Kenya moto, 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 moto. Hey, upigwe, upigwe hapa, upigwe. Kenya madhabahu ya Bwana, upigwe kwa jina la Yesu, upigwe. Hey, hey, hey. Moto, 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 Kenya moto kwa jina la Yesu. Endelea kuomba tu. Yes Lord, yes Lord. Wewe uliyekamata mtoto namna hii, umemnyima afya. Wewe uliyefyonza afya yake, kutana na moto ulao. Roho ya mauti imeanza kula afya yake. Penya moto kwa jina la Yesu Kristo. Penya moto kwa jina la Yesu. Wale watu walimtaja Yesu, Petro akafunguliwa. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Wewe mauti uko humu, pepo na kuona wewe tena ni jini dume, wewe unaishi humu. Moto wa Bwana uwe kwako kwa jina la Yesu Kristo. Moja, mbili, tatu, penya moto upigwe kuanzia utosi mpaka nyayo katika jina la Yesu. Moto wa Bwana kuharibu, uharibiwe kwa moto, uharibiwe kwa moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Vyote walivyokulisha lazima tunavitoa kwa jina la Yesu Kristo. Ye mliokamata ubongo, bongo wa mbele mliukamata, bongo wa kati mlikamata, bongo wa nyuma mlikamata, akili imeichanganya, imechanganyikiwa. Nani aitoe? Nani aichambue ili kae vizuri? Yesu tu anaweza. Naanza wewe mchawi uliyehusika na mtoto huyu, ewe mizimu uliyehusika na mtoto huyu, napeleka moto kwenu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachia moto, hey, moto kwa jina la Yesu. Penya moto katika jina la Yesu aliye hai. Na seti ubongo kwa upya, ule ubongo wa mbele, common sense, kwa jina la Yesu. Pokea afya, afya ya akili kwa jina lake Kristo Mwokozi, kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe naona mtandao mmoja ni mtandao wa uharibifu. Wewe roho ya kuzimu imeteka ubongo, vijana wadogo wanatembea, akili zimefungwa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pepo na kutengua, toka hapo kwenye ubongo wa mbele, kwenye ubongo wa kati, kwenye ubongo wa nyuma, achia. Hey, moto kwa jina la Yesu Kristo, moto kwa jina la Yesu. Come out in the name of Jesus. Toka, achia mtu huyu kwa jina la Yesu. Giza lililopo naliondoa. Come out in the name of Jesus. In the name of Jesus. Every darkness must be removed in the name of Jesus. Receive your healing now. Jesus is here now. In the name of Jesus. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Huyo hawezi kutembea. Miguu ina jeraha lolote. Roho ya kuzimu ya uharibifu, hii ni mauti. Wachawi umechezea wengi, nyinyi wachawi umechezea wengi. Wanaokimbilia kwa Yesu wanakuwa salama. Naomba mkono wake kwa jina lake Kristo aliye hai. Yesu Mwokozi, Yesu mwenye kuponya na kuokoa. Weka uzima ndani ya mwili wake, uzima, uzima uingie, uzima uingie, in the name of Jesus. Sogea kwa jina la Yesu Kristo. Mama wachungaji mko wapi? Njoo hapa. Come here. Jesus my Lord. Mmoja shike kwenye kiuno hapo na mwingine shike miguu huku mkikemea. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaweka uzima. Huyu ni binti mdogo huyu, aweze kutembelea fimbo. Yuko Yesu ni fimbo ya kutembelea. Yuko Yesu ni fimbo ya kutembelea. Yuko Yesu ni fimbo ya kutembelea. Mauti unayekula afya ya mwili, mauti unayekula misuli, wewe, mauti ya misuli, mauti ya mishipa, mauti uliyekula mishipa ya fahamu, toka, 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 achia mishipa ya fahamu, mishipa ya fahamu, mwili mzima, mwili mzima, hey, kwenye kiuno hapo, pokea nguvu, pokea nguvu, tembee, pokea nguvu, tembee, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Binti ameonewa, mlete jukwani huko, zungushe huko. Yesu anaweza, kwa sababu pekee ndiye aliyeshinda kifo na mauti, hayuko mwingine. Ndiyo maana tunajidai tunaye Yesu Kristo, ni wa uhakika. Ile roho ya miungu inayotenda kazi ndani yako ikuachie. You evil spirit, I command you right now, come out, leave right now in the name of Jesus. Toka, achia mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hawa wasiokula nyama wote wabaki, tuonane nao. Jesus my Lord. Ningepata shemasi na ujua wanaopika wanaopata mishikaki angewaletea sasa hivi. Nani moja shemasi au mtu shapu miongoni mwenu? Kuna mtu shapu hapa? Ha? Tunataka miujiza mingine tuone hapa hapa. Tumwagiza nani? Ah, hela ipo. Sawa. Sawa, waletee mishikaki. Ah, mnabaki. Mnakula nyama tuone, ukitapika pepo tunaye. Kwa jina la Yesu, mauti uliyeko humu, toka kwa jina la Yesu. Wazazi wake wako wapi? Njoo hapa, njoo. Roho ya uonevu, mauti wewe, kwa jina la Yesu aliye hai, naachia moto kwa jina la Yesu, moto kuanzia kichwa mpaka nyayo, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Roho ya mateso ndani ya mtoto huyu, achia, natengua manuizo ya wachawi, natengua, natengua manuizo ya wachawi, natengua kwa jina la Yesu, natengua na haribu zile sadaka zao. Tunayo sadaka moja ya Yesu Kristo ilitolewa pale Calvary. Yes, madhabahu ya Calvary inatosha. Kwa jina la Yesu, we mauti uliyekaa kwenye miguu hii, toka kwenye mguu, toka achia mguu, toka achia, toka mauti, toka mauti, toka mauti uliyekula mwili huu, ninakuapisha kwa moto. Mwachie atembee sawa sawa. Toka mwachie, toka mwachie, wewe toka achia, toka achia, toka achia, atembee sawa sawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe uliyekaa humu, toka na kukemea, toka achia, toka achia kwa jina la Yesu. Aga uende kwa jina la Yesu, mwachie, toka uende kwa jina la Yesu aliye hai. Toka, achie wewe mateso na uharibifu, toka, mwachie katika jina la Yesu. Nafunga mauti ndani ya mikono, ndani ya kiuno, miguu kote, afunguliwe awe huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Akae mahali, tutaonana nikimaliza. Wale ambao mnafanya biashara, kazi, kuna kiwango huwezi kuvuka, na unajua huwezi kuvuka hapo. Hiyo ni ngome umewekewa. Jesus my Lord. Vifungo vya mateso, lete mkono. Wewe mateso, uharibifu, nguvu ya kichawi ndani yako, yale maneno ya wachawi, ile sadaka ya wachawi, ninaivunja kwa jina la Yesu, ninaibatilisha kwa jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Navunja ngome za adui, navunja kila manuizo, na haribu katika jina la Yesu. Nguvu za giza teketea kwa moto kwa jina la Yesu. Moto wa Bwana uwake chini, uharibiwe na kupiga kwa moto katika jina la Yesu. Mwachie awe mzima katika jina la Yesu Kristo. Lord, we give you thanks. Wale ambao kwenye biashara mweze kuvuka, hamwezi kupiga hatua, unaishia mahali fulani, nyosha mikono yako juu. Fuata maneno haya, sema: Baba Mungu, nimekimbilia kwako, hapa ni mahali salama, nataka univushe kiwango hiki ambacho nimewekewa, siwezi kuvuka. Leo hii navuka kwa jina la Yesu. Enyi majini, mumenifunga namna hii, mimi siwezi kuvuka kiwango fulani, sasa najiandaa kuvuka kwa jina la Yesu aliye hai. Nguvu ya mauti na uharibifu, wewe naweka moto lao sasa hivi, shoti ya moto ikujilie wewe jini uliyekaa humu, wewe jini umekamata mikono wewe, naweka moto kwa jina la Yesu. Moto wa Bwana, moto wa Bwana na haribu. Endelea kukemea polepole katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Namshika mkono mtu huyu, namvusha kwa imani, namvusha kwa imani. Ile alama mliyomwekea tunavuka pamoja naye, tunavuka, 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 tunavuka. Pokea kuvuka kwa jina la Yesu, pokea kuvuka kwa jina la Yesu, pokea kuvuka kwa jina la Yesu Kristo, pokea kuvuka, pokea kuvuka, pokea kuvuka, pokea kuvuka. Bwana kuvushe kwa jina la Yesu, Bwana kuvushe. Hey, pepo mauti toka, huyu mtu avuke, toka mauti, huyu mtu avuke kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kuvuka kwa jina la Yesu Kristo, pokea kuvuka ng'ambo nyingine. Hey, kwa jina la Yesu, you come out kwa jina la Yesu. Pokea kuvuka kwa jina la Yesu, pokea kuvuka kwa jina la Yesu Kristo. Kila walichokifunga kwa ajili yako ninakifungua katika jina la Yesu Kristo. Jina lako na liinuliwe, jina lako likuzwe na Yesu mwenyewe. Pokea jina lililokuzwa na Yesu mwenyewe kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Pokea jambo jipya, pokea na badilisha na pindua kazi za adui kwa jina la Yesu, na pindua, nafanya mapinduzi. Pokea nuru kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Pokea kuvuka kwa jina la Yesu. Pokea kuvuka kwa jina la Yesu. Bwana kuvushe kwa jina la Yesu aliye hai. Alama hizo ulizowekewa na adui nazifuta kwa jina la Yesu. Baba, nafuta alama za adui, nafuta alama za adui. Pokea alama mpya kwa Yesu Kristo Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo. Pokea jambo jipya katika jina la Yesu. Pokea jambo jipya, pokea kuvuka katika jina la Yesu. Bwana kuvushe kwa jina la Yesu. Hicho kiwango huwezi kuvuka. Roho ya kuzimu, mauti, toka, mwachie kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka na kusikia, toka haraka, toka, achia mikono yake katika jina la Yesu Kristo. Toka, achia mtu huyu, toka na kukemea kwa mamlaka niliyopewa. Toka, achia katika jina la Yesu. Toka wewe, come out in the name of Jesus. Hii mikono iachie. Wengine wamefungia pete za umaskini. Hii pete ya umaskini inavunjwa sasa hivi. Pete ya umaskini ivuliwe wewe. Pete ya umaskini hii naiona.
Kamata hiyo pete ya umaskini, vuliwe. Vua pete ya umaskini. Watu wana pete za ndoa, sio pete za umaskini. Wewe kwa jina la Yesu, piga moto kwa jina la Yesu. Pete ya umaskini naivua, naivua hiyo, naivua. Yes, I take it off in the name of Jesus. Haya moto, haya moto, haya moto, haya moto, moto kwenye vidole kwa jina la Yesu, moto kwenye vidole kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya, piga kelele uende, piga kelele uende, piga kelele uende. Come out, come out, come out in the name of Jesus. Namwachia akiwa huru kwa jina lake Kristo Mwokozi, katika jina la Yesu. Na wale wote ambao vidole vina ganzi, wote sogea hapa. Ni hali moja hiyo hiyo, ni dalili tofauti, lakini tatizo ni moja. Sije na watoto hapa. Kwa jina la Yesu, roho ya uharibifu na mauti, kutana na moto, moto ulao kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kuvuka mama, ukisimama vizuri na Yesu Kristo, pokea kufika mbali zaidi ya pale ulipoona. Pokea maono mapya, pokea kuvuka, pokea kufika mbali ukikaa vizuri na Yesu, pokea kufika mbali kwa jina la Yesu Kristo. Hao waliokuonea, waliokutesa muda mrefu, pokea jambo jipya kwa jina la Yesu Kristo. Ninafuta huzuni kwenye maisha yako, pokea nuru, pokea furaha katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Ile alama waliokuwekea ya kwamba huwezi kuvuka, natamka kwa mamlaka niliyopewa, pokea kuvuka, kufika mbali, pokea kuvuka, kufika mbali kwa jina la Yesu. Wale wenye vidole vyenye ganzi, wenye vidole vyenye ganzi, sogea hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka nguvu za adui, toka nguvu za adui kwa jina la Yesu Kristo. Toka nguvu za adui kwa jina la Yesu. Toka nguvu za adui katika jina la Yesu. Wenye vidole vya ganzi, nione mikono.
Ninasadiki wewe ni Baba.
Wewe roho ya mauti, wewe roho ya mauti, mikono maana yake haina uhai. Ile mikono ya mafanikio wamechukua wachawi, narejesha, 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 narejesha. Hey, mikono yako irejee, mikono yako ije tena, mikono yako ije tena, mikono iliyoibiwa kule iliko, hey, narudisha. Wewe mikono iliyoibiwa, rudi, rudi kwa mwenyewe, rudi kwa mwenyewe, rudi kwa mwenyewe. Pokea mikono yako halisi, kafanikiwe kwenye biashara yako na kazi zako. Pokea kustawi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai, narejesha, narejesha mikono kwa jina la Yesu. Ninaita toka pande zote, iwe ni magharibi, iwe ni mashariki, iwe ni kusini, iwe kaskazini. Come, come in the name of Jesus. Pokea kufanikiwa katika kila ulitendalo. Bwana kuinue, uongezeke katika neema na ustawi kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uharibifu, mauti, wewe uliyekamata mikono, toka kwenye mikono hii, toka, come out in the name of Jesus. Toka achia mikono, toka achia mikono hii kwa jina la Yesu Kristo. Wewe jini na kungusa pepo na kupiga moto katika jina la Yesu. Bibi yangu, fanikiwe katika kazi zako kuanzia leo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu.
Kama wewe
Nguvu ya mauti ndani ya mikono ninaiamuru itoke katika jina la Yesu. Kila unachoshika kinakufa, kinaharibika, lakini pokea uzima. Mikono yako na irejee, afya ya mikono yako na irejee. Nao Bwana kufanikishe katika kila ulitendalo, uongezeke katika neema na ustawi kuanzia leo kwa jina la Yesu Mwokozi. Yesu Mwokozi, wewe Yesu Mwokozi, mikono na irejee kwa jina la Yesu. Pokea mikono yako ufanikiwe katika yote utendayo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Nguvu ya mauti kwenye mikono hii ninaiamuru itoke, toka nguvu ya mauti, mikono yake na irejee katika jina la Yesu. Uwe mzima, upone, alafu na afya yako ufanikiwe katika yote utendayo. Bwana amekupa kuwa hai, hautakufa, utaishi kwa jina la Yesu Kristo. Every demonic power now is being destroyed in the mighty name of Jesus. Pokea uzima na afya tele, mikono yako na irejee kwa jina la Yesu Kristo. Pokea haki yako hii toka kwa Bwana kwa jina la Yesu. Pokea haki yako toka kwa Bwana.
Pokea haki yako toka kwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Haleluya Yesu,
Pokea kwa jina lake Kristo Mwokozi.
mwenye uponyaji kama wewe Yesu.
Kwa jina la Yesu Mwokozi, pokea jambo jipya kwa jina la Yesu.
Haleluya Yesu, haleluya Yesu,
Wewe jini uliyeko humu, jini, wewe pepo uliyeko humu, pepo wewe, aga uende, toka pepo, aga uende, aga uachie, aga pepo mauti, toka, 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 achia, toka mauti, toka wewe, toka, toka uende, come out, toka usirudi tena, kwa jina la Yesu aliye hai.
mwenye baraka kama wewe Yesu. Haleluya, haleluya, mwenye nguvu kama zako Yesu. Mwingine kama wewe, haleluya,
Kwa jina la Yesu, kila mauti popote ilipokaa, mikono iachiwe, afya yake iwe sawa kwa jina la Yesu.
mwenye nguvu kama zako Yesu.
Pokea jambo jipya toka kwa Bwana kwa jina la Yesu.
Haleluya Yesu, haleluya Yesu,
Pokea jambo jipya toka kwa Bwana. Hao waliokuonea wakuachie kuanzia leo kwa jina la Yesu Mwokozi.
mwenye nguvu kama zako Imanueli.
Nguvu ya mateso na kuonea ninakuapisha kwa moto.
Haleluya Yesu, haleluya Yesu,
Toka, mwachie mama huyu, toka kwa jina la Yesu. Ganzi yoyote ndani ya mwili ninaiamuru itoke, imwachie awe mzima kwa jina la Yesu Mwokozi.
mwenye nguvu nyingi kama zako Bwana. Haleluya Yesu, haleluya Bwana wangu.
Toka nguvu ya mateso, ganzi kwenye viungo vyake ninaiamuru iachie. Toka, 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 mwachie awe mzima, uwe huru kwa jina la Yesu.
Oh, nani kama wewe Yesu? Oh Yesu,
Pokea uzima kwa jina la Yesu. Ganzi iliyokaa humu ninaiamuru itoke, toka kwa jina la Yesu.
haleluya Yesu.
Vidole vyote vifunguke, uwe huru kuanzia leo.
Oh, mwenye uponyaji kama wewe Bwana.
Vidole vyako virejee. Bwana kufanikishe, uongezeke katika neema na ustawi katika yote utendayo kwa jina la Yesu Mwokozi.
Oh, haleluya. Nani kama wewe Bwana?
Wewe mauti naishi humu, toka na kukemea, toka na kukemea mauti ya kuzimu, toka, achia mtu huyu, aga uende katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya. Oh, nani kama wewe Yesu?
Kwa jina la Yesu aliye hai, toka nguvu ya mauti, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu, toka na kukemea kwa jina la Yesu, toka, aga, aga sasa hivi, aga muda huu, aga muda huu, wewe, aga muda huu, mchungaji uko wapi?
Wewe Bwana, wewe Yesu, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna
Kwa jina la Yesu, aga muda huu, aga muda huu, weka mikono kwenye tumbo hapo katika jina la Yesu. Hiyo nguvu kwenye tumbo ninaweka moto katika jina la Yesu. Penya moto, penya moto, penya moto, penya moto, penya moto kwenye tumbo, penya moto kwenye tumbo.
mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna,
Come out sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uharibifu, mateso, popote ulipokaa, kwa kazi yoyote unayotenda ndani yake, ninakuagiza uachie, toka kwa jina la Yesu.
oh, hakuna, ni wewe Bwana ya
Pokea kuishi kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kuishi na uwe mzima. Mateso, uharibifu, vyote vitoweke kwako katika jina la Yesu.
hakuna, hakuna mwingine tena Yesu ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna.
Toka nguvu ya adui katika jina la Yesu Kristo aliye hai. In the mighty name of Jesus. Popote ulipoinua mikono yako, popote ulipoinua mikono yako, fuata maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, wewe ni Mwokozi, nimekukimbilia ili unisaidie. Neno lako linasema unawajua walio wako. Natamani niwe wako. Ninaomba unisamehe popote nilipokukosea kwa njia ya maneno yangu au mawazo yangu au matendo yangu. Baba, nisamehe. Jina langu ulifute kwenye kitabu cha hukumu, uliandike rasmi kwenye kitabu cha uzima cha watu wa kuishi, watu wa kufanikiwa.
Niandike rasmi kwenye kitabu cha uzima cha watu wa kuishi, watu wa kufanikiwa.
E Bwana, unisaidie, na kwa kinywa changu ninamkataa shetani na kazi zake zote, mizimu yote, nguvu zote za giza, nguvu za uchawi, manuizo yoyote, alama zozote zilizowekewa na vifungo vya namna yoyote, nguvu ya mauti ninaikataa kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, nisaidie. Kwa kinywa changu ninamkataa shetani na kazi zake zote, mizimu yote, nguvu zote za giza, nguvu za uchawi, manuizo yoyote, alama zozote alizozoweka na vifungo vyovyote alivyoweka, nguvu ya umauti ninaikataa kwa jina la Yesu.
Niwe mzima, niwe huru kwa damu ya Yesu iliyomwagika Kalvari.
Niwe mzima, niwe huru kwa damu ya Yesu iliyomwagika Kalvari.
Napokea kufanikiwa bila kikwazo chochote kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Napokea kufanikiwa bila kikwazo chochote kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi.
Haleluya.
Tembea kwa amani ya Kristo. Kwa maneno hayo uliyotamka, Bwana amekutendea. Mungu aliye hai na akubariki, akustawishe, fanikiwe katika maisha yako kwa jina la